Pia tunafanya unyunyiziaji wa viuadudu kwenye mazalia ya mbu. Mwezi Julai mwaka 2019 mkoa ulipokea jumla ya lita 7616 za viuadudu kutoka Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria, yani NMSP. Viuadudu hivyo vilipelekwa moja kwa moja katika halmashauri kupitia Bohari ya Dawa ya Taifa, yani MSD, ambapo hadi mwezi Disemba jumla ya lita 2168 na jumla ya mazalia 19,800 yalipuliziwa sawa na eneo la mita za mraba 576,222 yaliyopuliziwa. Kiasi kilichobaki cha lita 5444 kitaendelea kunyunyiziwa baada ya mvua hizi za masika kukatika.
Kwa hiyo leo hii tumekutana ikiwa ni sehemu ya vita ya kupambana na malaria, lakini kwa leo tunapambana au tunaanza vita ya kupambana na mbu wapevu na wadudu wengine wasumbufu. Vita hii ni muhimu kwa sababu juhudi zimeshafanyika za aina mbalimbali, ikiwepo ni pamoja na kumwagia mazalia ya mbu kwa dawa inayoitwa ukoko, kufanya usafi. Na niwashukuru kwa nukta hii wananchi wa manispaa yetu ya Kigoma ambao mnafanya usafi kila Jumamosi. Usafi huu umetuwezesha, kama alivyosema mtaalamu wetu, kupunguza idadi ya wagonjwa na vile vile kupunguza idadi ya vifo katika manispaa na mkoa wetu. Tukumbuke kwamba ni rahisi kuzuia kuliko kutibu. Gharama za kutibu mara zote huwa ni kubwa zaidi kuliko kuzuia. Kwa hiyo kwa hili tushirikiane, tujaribu kuzuia kwanza, kama hivyo tulivyofanya kwa kumwagia dawa kwenye chimbuko huko kwenye mazalia. Lakini sasa kwa sababu wapo baadhi ya mbu watatukwepa, wanakuwa wapevu, sasa tupambane nao. Kwa hiyo itafanyika zoezi la mvuke, kupulizia mvuke maeneo mbalimbali ya makazi yetu. Msiogope, mvuke huu hauna madhara, umelenga kupambana na mbu. Na asikutokee mtu, maanake mikoa yetu hii ina watu wana akili ya ajabu ya kutungatunga mambo tu. Tuliletewa vyandarua hapa, akatokea mtu au watu wakasema hivi vyandarua vinapunguza nguvu za nani? Si mnakumbuka? Kwamba sasa hivi hali si shwari, lakini kisayansi ilionekana hiyo ni maneno ya kipinga maendeleo. Sasa sitokee mtu mwingine tena leo akaanzisha la kusema oh, mvuke huu sio unapunguza nguvu za nani. Hakuna kitu cha namna hiyo. RCMT wote mbili za wilaya na mkoa msimame imara. Tumeona? Nyinyi mnajua Nyerere alisema kuna miji inaitwa Rumoville na mji wetu uko hivyo. Kila jambo dogo basi litakuzwa, hilo litakuwa jambo la ajabu. Mimi nakuhakikisheni kama mkuu wenu wa mkoa na mkuu wa wilaya yupo hapa na wataalamu wapo hapa, hata mstahiki meya anajua mvuke huu utakaopuliziwa hauna madhara. Tumeelewana ndugu zangu? Na nashukuru leo kina mama mko wengi hapa, mpeleke salamu kwa hiyo miamba ambayo yenyewe imekaa kwenye vijiwe kutungatunga mambo. Tukikugundua kwamba wewe umelenga kuturudisha nyuma ili malaria iendelee kututesa, tutacheza na wewe mchezo unaojua wewe. Kina mama tusaidiane, kwa sababu katika hali yoyote jambo hili la malaria linawasumbua zaidi nyinyi kuliko kina baba, si ndio jamani? Hawaendi ya kliniki, hawaendi dispensary, hawaendi, lakini nyinyi ndio mnasumbuka. Kwa hiyo mlibebe hili.